إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شبيه له ولا نظير له ولا وزير له ولا ند له. خلق فسوى، وقدر فهدى، وأخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقرة أعيننا ونور صدورنا محمدا عبده ورسوله، نبي سلم الحجر عليه ونبع الماء من بين أصبعيه. يا خير من دفنت بالكاع أعظمه، فطاب من طيبهن الكاع والأكم. نفس الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. اللهم فصل وسلم وبارك وعظم على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي المذنبة الخاطئة بتقوى الله جل وعلا. قال الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، baada ya kumshukuru Allahu Jalla wa Ala pamoja na kumhimidi na kumsifu kwa kuwa yeye peke yake ndiyo anastahiki kusifiwa, na kumtakia ziada za kheri na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Walastu ara saadata jam'a malin walakinna at-taqiya huwa as-sa'idu, na wala sikuona starehe na furaha na utulivu wa hapa duniani kuwa unapatikana katika kukusanya mali. Walakinna at-taqiya huwa as-sa'idu, lakini yule ambaye amejipamba na vazi la uchamungu, huyo ndiye mwenye utulivu, huyo ndiye mwenye furaha hapa duniani na kesho akhira. Ayuha almu'minun, Allahu Jalla wa Ala amewasifu baadhi ya waja wake katika Qur'an, katika sifa ambazo kila mmoja wetu anatakiwa muombe Allah taufiki awafikishwe kuzifikia huko au kuwa karibu nazo. Allah anasema, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Wako miongoni mwa waumini rijalun. Allahu Jalla wa Ala hakusema dhukurun wala inath, kwamba wanawake au wanaume, wamesema rijalun. Hii sifa ya urijali sio sifa ya kijinsia, ni sifa ya matendo. Ndio maana Allahu Jalla wa Ala anasema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamesadikisha, wamekuwa wakweli kwa yale ambayo wameahidiana na Allah Jalla wa Ala. Ulimwengu wetu kwa mujibu zama zinavyokwenda, watu wa kweli na ukweli wa vitendo na maneno na ukweli wa moyo wanaondoka. Mara mmoja akasema, madha sidqu wa ahlu sidqi ya sa'du kad madau, ukweli haupo, umeondoka, na watu waliokuwa wa kweli wenye sidq katika dini na katika kutafuta radhi za Allah Jalla wa Ala hawapo. Fala tatlubanna sidqa Ukweli usiutafute min ahli hadha zaman falaysa lahum sidqun wala ya'rifunahu, bali watu watakujua ukweli hawaujui. Qad irtabaku fi lujjati almaini wad-daran. Aya inasema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila liyajziyahumullahu as-sadiqina bisidqihim. Allah jalla wa ala siku hiyo atakwenda kuwalipa wale watu ambao hapa duniani walikuwa wakweli, ataulipa ukweli wao. Siku ambayo Allahu jalla wa ala anasema yauma yajma'u Allahu ar-rusula fayaqulu madha ujibtum. Tazameni siku ilivyokuwa nzito, siku ambayo Allah jalla wa ala atawakusanya mitume na awaulize mmejibiwa nini? Tumekutumeni mkapeleke dawa. Yauma yajma'u Allahu ar-rusula fayaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Mitume wanasema si hatuna elimu ya Rabbi. Mitume wanaulizwa wamejibiwa nini, wanasema hatuna ilmu, wewe ndio mwenye kujua ghaibu, kutokana na uzito wa siku hiyo. Sasa wakweli watalipwa kwa ukweli wao siku hiyo, lakini waliokuwa si wakweli Allah jalla waala atawadhibu, akitaka atawasamehe, naye ni mrehemevu. Katika miongoni mwa wakweli ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapokea bishara kwa Allah jalla waala kupitia kwao, sahabiyun jalil batalun min abtali alislam Suhaib ibn Sinani ar-Rumi. Huyu bwana au huyu kijana anaitwa Suhaib ar-Rumi. Suhaib amenasibishwa na watu wa Rum. Allah jalla waala anasema fa in yakfur biha haula, ikiwa Waarabu watakufuru hawataki kuunusuru Uislamu, faqad wakkalna qauman laisu biha bikafirin, tutawaleta watu wengine ambao wataukubali Uislamu. Suhaib ar-Rumi wa Salman al-Farisi wa Bilal al-Habashi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa da'wa yake watu wanyonge ndio waliokuwa wamemkusanyikia, mpaka Makureishi wakawa wanamuuliza, unataka tusilimu tuswali safu moja na hawa jamaa hawa watumwa tuliokuwa tukiwauza na kuwaacha huru tukae pamoja? Bali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata risala yake, wakati anamwambia Saida Khadija, zamiluni zamiluni, ammi yake yule katika kuuliza ni ipi dalili ya kuonesha kwamba huu ni utume na hakuna jambo jingine, akamuuliza watu gani wanaomfuata, ni katika mashurafa au adhuafa wal abid? Akaonekana kwamba watu wanyonge, wale watumwa waliokuwa hawana hadhi katika jamii, ndio ambao walikuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa. Suhaibu Rumi ni katika vijana ambao mapema sana waliingia katika Uislamu, bali walikwenda katika nyumba ya Arqam bin Abi Arqam, yeye na Ammar ibn Yasir, wakaingia pamoja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasilimu. Kijana huyu alikuwa na dhakaa, alikuwa hodari, alikuwa mwerevu, alikuwa na akili ya biashara. Ametoka alipotoka, akanunuliwa Maka, akawa mtumwa, akaachwa huru, lakini alikuwa na dhakaa, alikuwa hodari na alikuwa ni mtu mwenye biashara katika mji wa Makka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpenda sana Suhaib Ar-Rumi. Ilipofika wakati Bwana Mtume anahama, Suhaibu juu ya utukufu wa Makka, lakini akasema nitamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina alipoelekea. Na yeye ni miongoni mwa masahaba ambao waliwekewa vizuizi wasihame. Ikawa Suhaib kila akitoka nje ya nyumba yake anaona Makureishi wameizunguka nyumba yake.
Basi nyumba za zamani, Darul Khala, sehemu ya kufanyia haja ipo nje. Kwa hiyo ikawa kila kati anakwenda Darul Khala, anarudi nyumbani kwake, anakwenda Darul Khala, anarudi nyumbani kwake. Wale Makureishi wakasema, shaghalathu Allata wal Uzza bibatnihi, huyu anataka kuhama katika mji huu, anataka kuacha dini ya wazee wetu. Allata wal Uzza washamshughulisha tumbo lake, sasa hivi kila wakati anaingia chooni akirudi tu. Kumbe Suhaibu Rumi alikuwa akitafuta namna ya kukimbia. Akatoka kukimbia kufika katika viunga vya mwisho kutoka mji wa Maka, akashikwa na Makureishi. Wakamwambia, ataitana sa'lukan la tamliku shay'a, umekuja Maka hapa maskini fakiri, humiliki chochote, leo unatoka katika mji huu wewe na mali zako. Na Suhaib katika sifa alizokuwa nazo alikuwa ni katika arruma, watu ambao wakirembea wakitunga sehemu kuna vitu 10 anavitunga 10. Akaonesha izza ya Uislamu. Na wale Makuraishi walikuwa 40, akatoa mishale 40 akasema, nitairembea hii namna nifahamu kwamba yoyote katika hii nitakayorembea haitomkosa mtu. Nini mnataka kutoka kwangu? Hapa kukaonekana kwamba makafiri hawana malengo katika dunia yao isipokuwa ni kutafuta mali. Wakamwambia, huwezi kuondoka wewe na mali zako, tuambie mali zako ziko wapi? Suhaib Rumi akamwambia, ama hilo mnalolitaka basi nitakwambia ni mali zangu zilipo. Alikuwa amevaa nguo za kifahari kwa kuwa alikuwa tajir. Wakamwambia, mpaka hiyo nguo uliyoivaa tunaitaka, huwezi kuondoka nayo. Suhaib Rum akaacha mali zake, akaacha kila alichokuwa nacho, mpaka ngamia aliyempanda wakawa wanamtaka wao. Suhaib Rum akawaachia. Kufika Madina kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume yuko Masjidu Quba, masahaba wamekaa wanamsubiri Suhaibu, wanampa bishara. Mtume anasema, bakhin bakhin, rabiha albay'u aba Yahya, rabiha albay'u aba Yahya, rabiha albay'u aba Yahya, biashara imepata faida, biashara imepata faida ewe babake Yahya. Katika sunna iliyokuwa mahjura ni Waislamu kukosa kunia. Saidna Umar alikuwa akifanya mizaha sana na Suhaibu Rumi, mpaka akawa anamwambia, una mambo matatu yanakudogosha katika Uislamu, lau ungelikuwa hunayo haya ungekuwa mtu mkubwa. Na tunayazungumza haya, Saidna Umar ibn al-Khattab wakati yeye kuwa ni khalifa, anakufa katika mimbar swala ya alfajiri, anasoma suratu Yusuf, innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Waislamu hawajaacha kuswali sala alfajiri. Saidna Umar alimpisha Suhaib Rumi asalishe kwa nafasi yake katika Uislamu, lakini alikuwa akifanya naye muzaha, akawa anamwambia una vitu vitatu kwako ni kikwazo, la ungelikuwa huna vitu hivyo ungelikuwa mtu mkubwa. Akamwambia jambo la kwanza, unajiita Aba Yahya, na Waarabu hawakuzoea jina la Yahya. Yahya ni katika mitume iliyotangulia Bani Israili. Akamwambia jambo la pili, unajinasabisha na Rum na hali yako wewe ni katika Waarabu. Akamwambia jambo la tatu, mali zako unazitumia sana kwa israfu, israfu kwa maana ya kutoa. Suhaib Rumi akamwambia, amma Aba Yahya fakad kannani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jina hili sikujitamie, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndo aloniita. Suhaibu anaingia Madina, Bwana Mtume anamwambia rabihal bai'u Aba Yahya, biashara imepata faida, Allahu jalla wa ala na habari zako. Ikateremka aya katika Qur'ani, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah wallahu raufun bil ibad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu Wa ya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'du. Ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wal azimi sultanik, subhanaka la nuhsi sanaan alayk anta kama asnaita ala nafsik, falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'i al-a'la ila yawmiddin. Ayuha almu'minun, kama kuna umma unataka kuvunjwa nguvu yake, basi ni kuwavunja viongozi wa Kiislamu kwa vijana, kuondoa na kuvishusha hadhi vigezo kwa vijana, ikawa vijana hawamjui nani wa kumfuata, ikawa vijana hawaoni nani kwao ni kudwa, wakachukua vigezo vilivyokuwa vingine ambavyo vinawapeleka katika hasara. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha birrijali falahu, basi tujifananisheni na mfano wa watu hawa ambao wamezitoa nafsi zao mpaka Allahu Jalla waala anateremsha Qur'ani, wa minan nasi, na wako miongoni mwa watu, man yashri nafsahu, wenye kuuza nafsi yao. Baadhi ya ulama wanasema hii aya imekuja kwa umumi, inawahusu waumini wote, na Allah atawalipa kwa kupata radhi waumini watakapoziuza nafsi zao. Lakini kathir min alulama wanasema kwamba aya hii imeteremka baada ya tukio hili la Suhaib Rumi kuingia Madina, akaacha mali zake zote, akaona hakuna kitu muhimu katika maisha yake kama dini, akaona hakuna kitu ghali, na yeye akatoa kilichokuwa ghali zaidi. Manake muhanga au kujitolea mtu katika dini kuna namna nyingi. Wako watakaotoa mali zao, wako wanaotoa nyakati zao, wako wanaotoa miili yao, wako wanaotoa na kadha na kadha kwa ajili ya Allah Jalla waala. Wa minan nasi, na wako miongoni mwa watu, man yashri nafsahu, wanauza nafsi zao, wapo katika tijara. Na wanavyuoni wanasema yashri maana ni kuuza, kwa sababu Saidina Yusuf kaambiwa washarauhu bithamanin bakhsin darahima maduda, kauzwa kwa thamani iliyokuwa duni, mtume kauzwa. Na ili tuone kwamba Uislamu umefanywa juhudi na watu, watu wametoa muhanga kwa nafsi zao, lakini kwa kuiweka dini mbele na kuinusuru dini mbele. Lengo lao nini? Ibtighaa mardhatillah, hakuna chochote wanachokitafuta isipokuwa radhi zake Allah Jalla waala. Wa ridwanun min Allahi akbar, hakuna neema kubwa ya janna watakayoipata waja watakaoingia huko, Allah tujalie miongoni mwa hao, kama radhi zake Allah. Na hakuna neema baada ya radhi za Allah neema nyingine. Watu wakiingia janna, Allah Jalla waala atawaambia mmetosheka, nikupeni ziada. Katika Sahihaini hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza, atawaambia watu wa janna, watu wa peponi, mmetosheka, mnataka ziada? Kwa mujibu wa neema wanazoziona watu wa peponi, anasema ya Rabbi, kwa kutuweka huku mahala pakubwa, ya Rabbi. Allah Jalla waala ataondoa hijabu, atawaambia uhillu alaikum ridwani fala asakatu ba'dakum abada, nimekupeni radhi zangu, sina makasiriko wala hasira badala ya nyie kufika hapa na mwingine yoyote. Radhi za Allah Jalla waala ndio kitu kinachotakiwa mwanadamu kukikimbilia hapa duniani. Bali Allah hakuna sifa Au cheo alichowasifu masahaba kama kuwasifu radhiyallahu anhum wa radhu anhu, mpaka Allah mja akamridhia kwa ukubwa wake aliyokuwa nao na kwa taklifu ambayo mwanadamu kapewa. Alafu Allahu jalla waala anasema fulani nimemridhia. Mja huyo kafanya juhudi, kafanya jambo kubwa sana katika maisha yake mpaka akapata radhi za Allah jalla waala. Na ndilo jambo ambalo mitume pia walikuwa wakimuomba Allah jalla waala wafikishe. Saidina Suleiman akimwambia rabbi auzeni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah. Hapa duniani wako watu hana mali wala hana bali, lakini kikubwa mtu anasema nimepata radhi za wazee wangu. Na tunapomwona mtu ambaye hajafanikiwa au yake hayamwendei, tunasema yule hana radhi za wazee, bali wengine tunasema yule hana radhi za walimu. Walillahi almathalul a'la. Vipi radhi zake Allahu jalla waala akimpa mja hapa duniani na akamridhia kesho akhira. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardatillah wallahu raufun bil ibad. Aya hii iliteremka kwa Suhaib Rumi na Saidna Uthman vile vile, badala ya kuuliwa masahaba wengi wakaona Suhaib Rumi ni katika masahaba ambao wanafaa pengine awe khalifa. Ile Saidna Umar kumpisha Suhaib Rum kuswalisha swala alfajiri ilikuwa ni moja ya kigezo kuongoza. Lakini Uislamu mambo yao yanakwenda kwa shura, Waislamu mambo yao yanakwenda kwa vikao, Waislamu mambo yao hayana demokrasia kwamba wengi wanataka, wala hayana udikteta kwamba fulani kataka. Waislamu wanakaa wa amruhum shura bainahum. Na kama kuna maudhui ambayo inahitajika sana izungumzwe katika wakati wetu wa sasa ni shura, kukaa vikao Waislamu msikitini, madarasani, mitaani, majumbani. Waislamu kaeni shura, zungumzeni kuhusu hali za mitaa yenu. Katika khutba iliyopita tuliambiwa hali ya Zanzibar inavyokwenda na mabadiliko ya kuingia mukhaddarat na vitu visivyofaa. Haya mambo bila ya shura Waislamu mtayatatua vipi? Au mnamsubiri mtu mmoja? Sifa hizo walizokuwa nazo mitume. Saidina Ibrahimu alikuwa umma, lakini mmoja huyo hayupo. Wa amruhum shura bainahum. Sasa Suhaib Rumi kuachiwa na Saidina Umar kusalisha sala alfajiri wakati Saidina Umar katu'in, ilikuwa ni ishara yeye kuwa khalifa. Lakini Waislamu wakakaa shura, wakamchagua Saidina Uthman ibn Affan. Ibadallah, ala inna yawma aljum'ati sayyidul ayyam, fasallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi laylan wa nahara sirran wa ijhara dhil wajhi al anwar wal jabin al azhar الشافع المشفع. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله كما لا نهاية لكمالك وعد كماله، وارض الله عن بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن الستة الباقين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تب علينا والحاضرين توبة نصوحا طهرنا بها قلبا وجسما وروحا. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا كأعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في زنجبار، اللهم بارك لنا في زنجبار، اللهم بارك لنا في زنجبار، وارزقنا الخير والأمن والأمان والاستقرار، ورخص فيها الأسعار، كثر فيها الطلبة والعلماء والأخيار برحمتك يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.